Samahani. Kama dada.
Marahaba, ujambo mdogo wangu?
Jambo.
Eh, niambie.
Yaani siku hizi umepotea hata huonekani kule mtaani kwetu.
Ah, kumbe ndo maana umeniona ukanisimamisha haraka haraka eh.
Eh.
Eh, nimehama siku hizi niko mtaa wa hapo mbele. Hem, niambie.
Yaani hata kwako hujanionyesha.
Nitakuelekeza mdogo wangu usijali.
Ah, sasa hivi naelekea hapo mjini.
Eh.
Labda nikirudi kama nitaulizia ulizia hivi mtu akinielekeza nitakuja.
Eh. Aha, hem niambie habari ya kwako.
Mzuri kabisa.
Eh.
Eh. Nilikuwa nataka nikuulize tu kitu kimoja.
Eh.
Nimekutana na mtu akaniambiaje?
Mm.
Eti kuwa na imani. Sasa imani ni nini?
Aha, labda kuna kitu alikuambia alafu hujakiamini. Yaani maana yake ni kwamba anataka uwe na imani na kile kitu. Sasa sijajua ni kitu gani mmeongea mpaka akakwambia uwe na imani.
Ah ah.
Maana imani ni kitu ambacho bado haujakifikia. Kwa hiyo unakuwa na imani kwamba yaani nitafika tu pale kwenye kile kitu.
Ni story story tu tulikuwa tunapiga.
Mm.
Akaniambia kuwa na imani.
Sijajua mwenzangu, lakini labda kama kuna kitu mmepiga katika story akaona kama vile hauamini kitu. Kwa hiyo inatakiwa uwe na imani. Yaani unaamini vitu.
Kwani imani si jina la mtu?
Mm. Hapana, imani sio jina la mtu. Imani yani ni kuamini.
Ah, mimi nilijua ni jina la mtu maana.
Yaani hapana, yaani imani yani ni kuamini kitu. Labda hakipo, anakwambia uamini kwamba yani kile kitu kipo.
Aha.
Eh, ndo hivyo.
Sasa hizi
Salama mdogo wangu, naona tumekutana tena jioni.
nina bahati ya kukutana na wewe.
Eh, jamani, tena kwangu nikuelekeze, maana kama saa hizi sidhani kama una mahali ya kwenda tena. Si ulishatoka mjini?
Eh, saa hizi sina haraka tena.
Haya, twende.
Haya. Kanielezee maana ya imani ni nini maana saa ile hata sikukuelewa vizuri.
Mm. Haya, twende nitakuelekeza tu, sijali.
Ni mbali sana eh?
Sio mbali, ni hapo chini tu.
Eh.
Jamani, siku nyingi sijakuona. Na mama yako naye hajambo?
Ajambo.
Haya jamani, tumefika kwangu ndo hapa. Si unaona?
Ah, mimi nilijua ni pale.
Hata hapana umbali, ndo hapa karibu.
Asante. Kuzuri.
Ndo haya maisha wenzako tumeanzia hapa. Karibu jamani.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Haya, karibu ndo hapa tumehamia.
Mm.
Ila yani ndani kuna kabaridi. Twende tukakae pale hata nje tuote jua kidogo.
Asante.
Niambie. Uliniambia hujaelewa kuhusu imani saa ile nilipokuelekeza.
Eh, hicho kuhusu maana ya imani ilikuwa sijaelewa kabisa.
Mm. Yaani imani, yaani unaamini kitu ambacho hakipo.
Mm.
Yaani kitu ambacho hakipo, wewe unakiamini kwamba yaani kile kitu kitakuwepo.
Aha.
Eh, ndio hivyo imani inavyokuwa mdogo wangu.
Yaani nasikiaga yani watu wakitoka makanisani wanasema nimeomba kwa imani. Sasa mi sielewi maana ya imani ndo nini.
Yaani watu wanaomba kwa imani. Hata Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa.
Ah.
Ndio maana wanaomba kwa imani, yaani wanamuomba Mungu. Kama mfano mtu ana shida, anaenda kumuomba Mungu. Mungu, watoto wangu hawana ada ya shule. Si ni hivyo?
Eh.
Wakimuomba Mungu sina ada ya shule, anamuomba Mungu, anaamini kwamba yani Mungu mimi nikitoka hapa utaenda kunipa ada ya shule. Kana kwamba anakuja akiwa ameomba kwa imani, hajapata kile kitu lakini anaamini kwamba atakipata.
Mm.
Eh, ndio hivyo mdogo wangu.
Aha.
Mfano sasa, kama huyu mtoto, si umemuona?
Eh. Mm. Eh.
Yaani imani, huyu mtoto akiwa na njaa, sasa hivi akianza kulia anataka chakula, anaamini kwamba atapata chakula.
Eh.
Kwa hiyo ndo kama hivyo sasa, watu wanavyoenda kumuomba Mungu, wanaenda kulia kama mtoto anavyolia, Mungu tunaomba kitu fulani, wanaamini kwamba watakipata kwa Mungu.
Ah.
Ni sawa tu na mtoto anavyomuomba mama yake chakula, anaamini kwamba atapata hata kama mm.
Sasa mbona kule kijijini kwetu kule watu wanaabudu kwenye miti, yaani wanafanyia ibada kwenye miti kila kitu, yani kwenye miti matambiko nini ndo wanavyofanya kule kijijini.
Mm.
Sasa Imani si unaamini tu kitu chochote.
Mm. Ndio watu wanaamini siku hizi vitu vya ajabu ajabu tu kama wanaisali kwenye miti. Lakini Mungu ni mmoja, tunatakiwa tu kumwamini Mungu aliye juu mbinguni. Ndio anaweza kutupatia majibu ya mahitaji yetu, lakini imani ya
Haya bana, ngoja mimi naenda.
Haya, ngoja nikutoe kidogo.
Haya.
Karibu tena bana, isiwe mwisho kuja kwako.
Che, nyie wa mama, simameni, simameni. Mbona kama nimesikia mnabishana, mnabishania nini?
He baba, ilikuwa tunabishana, huyu dada hapa ananiuliza maana ya imani, ndio nilikuwa najaribu kumuelewesha.
Ah.
Alijua labda imani ni mtu fulani ambaye anamjua, lakini nikawa namuelewesha kwamba sio hivyo.
Kibibilia inavyosema, Biblia kwenye kitabu kile cha Waebrania, ile sura ya 11 na mstari wa kwanza, anaongelea pale habari ya imani. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni vitu ambavyo havijaonekana. Hebu ngoja some Biblia. Ivan, hem lete Biblia hapo ndani. Haya mwanangu, asante. Sasa unasikia? Ah, sasa kuna kitabu cha Waebrania, sawa sawa? Na ujue kila kitu kilichoandikwa huku kwenye neno la Mungu ndo kweli. Yaani usikubali mtu yeyote akakudanganya, sawa sawa? Maana mtu akikudanganya ujue kabisa utatoka nje na neno la Mungu. Nasoma tu mstari.
Aha, kwa hii ndo Biblia.
Hii ndo Biblia, sawa sawa? Kwa maana hiyo sasa Biblia inasema kwenye Waebrania ile sura ya 11, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, sawa sawa? Kwa maana hiyo imani ni kile kitu ambacho haujakiona. Unajua kuna ile unaweza ukaishi tu unasema mimi nitakuja kuwa tajiri mkubwa. Hiyo ni imani unao, lakini ambaye atakufanya ufikie huko ni Mungu. Bila kumuomba Mungu huwezi kufika huko, sawa sawa? Lazima uwe na imani. Bila kuwa na imani unaweza ukaenda kanisani tu ukakaa, au unaweza ukawa nyumbani kwako ukakaa ukapitia maisha magumu ukaona kama Mungu yuko, lakini ukiamini, ukaamini, alafu cha kwanza ili kitu ikutengenezee imani ujifunze neno la Mungu.
Aha.